Okay, for those who don't understand Kiswahili, I am Mildred, and my sister was in Sekan for the last, she was in Sekan last month. So on 20th last month, it is when we got news that she died. We got news through her friends who she was using their phones. So they told us that she passed away on 20th last month. So after there, I started following up where her body might be. And after some few days, we got news that she didn't pass away, that she was just in a coma, and they took her to the hospital. So when I followed again, we heard that she was in ICU. Because there is one nurse there in Sekan who gave us information that she's in ICU and she's safe. So I myself, I went to the embassy to get in any information, but I didn't get anything. They told me that they don't have any information about her. So when that nurse told us, she gave us the hospital name, which was Al Imani Hospital. And I went there, but I didn't find my sister there. So from there, I didn't understand why she blocked us while we were in the hospital, because we tried to reach on her, but she blocked us. She blocked me and she blocked my sister's daughter. So after some few days again, I asked another lady who was in Sekan, I asked her, why is it that she blocked us and she's the one who has information? And where is my sister now? So that lady came back and replied to me that the nurse told her that my sister was transferred to another hospital. So from there, we don't have any news. We don't know if she's alive. We don't know if she's dead. We are confused. And it is now 1 month now since this incident happened. So please, if anyone knows her whereabouts, please, or you can share to any group so that we can find her, so that we can know what's her condition.
Guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni, usisahau ku like, comment, share and subscribe. And hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama we ni mwenyeji, you are welcome back. Please take a seat and watch. Guys, kuna hii scandal ya Equity Bank. Watu wengi wanalalamika kwamba washakuliwa pesa zao. Guys, it's true. Kuna wale wenye wamekuliwa, kuna wale wenye wanasapoti wamekuliwa, kuna wale wanasema sio kweli. Na kuna wale wenye wako na evidence za kwamba wameliwe, na kuna wale wenye wameweka pesa zao kwa Equity Bank na bado ziko safe. Guys, ngojeni niwaambie kitu kimoja. Sio Equity Bank only. Hata kama hizi scandal zimetokea kwa hiyo Equity Bank or, lakini mujue si Equity Bank peke yake. Niulizeni mimi. Mimi niulizeni, nitawaambia yaliyonikuta. Hapo tunaelewana guys. Kuna mtu mmoja mwenye alikuja akanifuata akaniambia, Matilda, mimi nafungulia watu bank online. Nikamwambia basi mimi bank yenye naipenda, na hiyo bank nilikuwa nimefungua already but nikapoteza details, ni KCB. Mimi niko na account ya KCB but nilikuja nikapoteza details. Sasa the worst thing is ile namba yenye nilifungulia nayo kuna wakati ilikuja ikaleta shida na ile namba nikaitupa, nikanunua line nyingine. Guys, nilibembeleza kubembeleza nijaribu at least basi hata CID ni hiyo hiyo, kila kitu ni hicho hicho, lakini niliambiwa haiwezekani. Na kila kitu changu kikaenda hivyo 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 hivyo. Sasa wakati nilielezea one of my friend akaniambia, hata mimi nami kuna mtu mwenye anasema anaweza kufanya hivyo. Nikamwambia si uniunganishe. Yeye alikuja akaniambia haina haja ufungue tena hii, ufuatilie hii account, unaweza ukafungua akaunti mpya. Guys, unaweza ukafungua akaunti mpya. Nikamuuliza, nikiwa hapa hapa Gulf, hapa hapa Gulf, naweza nikafungua akaunti mpya? Akaniambia unaweza ukafungua akaunti mpya ya KCB. Nikamwambia sawa.
Tukaingia. Guys, nimekaa hapa Gulf, niliwaambia saa hii ni 6 years, but nililost 2 years full. Miaka yangu miwili ilienda hivyo. Kwa hivyo nikiwaambia afadhali pesa zangu niziweke kwa mkundudhe wangu mimi, lakini nisiziweke kwa akaunti yoyote, mnadhani huwa nawatania. Mkinipata nikiropokwa nikiwaambia guys, do not believe anyone. Usiwahi amini mtu yoyote. Usiwahi amini. Hii mchezo wa kwamba eti uko hapa Gulf na wewe unatuma pesa, unatuma pesa, unatuma pesa. Guys, miaka miwili yangu ilikunywa maji hivyo hivyo. Kumbe mimi nilifungua vizuri ile akaunti wanaosema nilifungua. Kumbe mimi nadhani pesa inaingia kwa banki, kumbe inaingia kwa mikono ya watu. Mimi inaingia na inatolewa. Nikiuliza tu pesa imefika, imefika, pesa fulani imefika, lakini hiyo pesa inaenda. Wakati sasa nilikuja nikasema nataka kuangalia my balance. Sijui ni kitu gani tu kiliniingia hiyo siku, nililala nikaamka nikasema leo nahitaji kuangalia balance yangu. Guys, usichokijua ni usiku wa giza. Usiku wa giza. Usilolijua ni usiku wa giza. Nililia, nikalia, nikalia, nikasema wacha nitafute basi muganga mwenye ataniregeshea pesa zangu. Guys, muganga naye anasema unipatie almost 25,000. Nikiangalia huku nimepoteza, kule nako ndo naambiwa pesa hii. Nikasema nimesimama na nimeachia Mungu, but sitawahi kuamini any bank. Kwa hivyo hiyo Equity Bank yenye mnelilia saa hii, kila mtu anasema ameliliwa, ni kweli guys. Lakini kuna baadhi ya messages watu wanasema kwamba niliweka pesa zangu na nikaambiwa zimewithdrawiwa. Guys, mkuwe careful pia na hizi manini, ma pin namba zenu. Kuna watu wengi wenye wao wanakuanga na ufala. Wacheni tu niwaambie ukweli, sijatusi mtu, but kuna watu wenye wanakuanga na ujinga. Mtu kwa sababu eti mimi sitaki nisahau pini yangu ya ATM, unaenda unaweka miaka yako ya kuzaliwa. Ulisikia wapi? Eti mimi sitaki kusahau, unaenda unaweka namba zako za ID. Are you serious? Mimi hiyo iliniramba. Licha hata hiyo mambo ya banki. Mimi nilikuwa na YouTube channel yangu ine hii inayojiita Matilda Riziki 123. Ile account niliamini mtu nikampatia. But details zenye niliweka hapo zilikuwa za my ID. Na alikuwa anajua ID yangu. Kitu iliyofanyika tu rahisi, aliingia kwa hiyo account na akahaki na ikaenda hivyo hiyo account guys.